One of my biggest achievement was to impeach your deputy.
What did you say?
Was to impeach your deputy. Hiyo nimeandika kitabu, nimefanya kazi ya maana sana.
Okay.
Now your head correct.
Mimi wakati hiyo motion ilikuja,
Shut up, everybody. Listen.
nilikuwa nasanya hata signatures usiku, sio mchana. Saa hii mimi nikiona yeye analia kwa TV, mimi nafurahi sana, naweka chai kwa kikombe, nasema waendelea kulia. Sisi pia tulilia zamani, waendelea kulia.
Imagine hata kufika saa hii mimi sielewi hawa viongozi wameachieve nini.
One of my biggest achievement was to impeach your deputy.
Wewe Junet, hebu kuwa serious. Sasa hiyo ni achievement type gani?
Hiyo nimeandika kwa kitabu, nimefanya kazi ya maana sana.
Hiyo hamkufanya poa. Unajua kwa saa hii hiyo kitu inamuuma sana.
Saa hii mimi nikiona yeye analia kwa TV, mimi nafurahi sana. Naweka chai kwa kikombe, nasema waendelea kulia. Sisi pia tulilia zamani, waendelea kulia.
Na itakuwaje hata hukujaribu kukataa hiyo motion na vile hakuwa amekukosea?
Mimi wakati hiyo motion ilikuja, nilikuwa nasanya hata signatures usiku, sio mchana.
Enyewe ni venye tu walisema ile mambo haina maana ndio mnachukulia serious.
Hiyo nimeandika kwa kitabu, nimefanya kazi ya maana sana.
Madness na you dey suffer from.
Unajua siasa ilikuwa imechemka after hiyo impeachment hadi ile siku yenye baba aliendea handshake.
Thermometer ya Kenyan politics vile unajua ni baba.
Exactly.
Kuna masaa huwa anatusaliti sana, cause hivyo tu ndiye aliwacha kazi yake.
Yeye ndio anaweka chini, yeye ndio anaweka juu.
No wonder hata saa hii ODM imenaswa na UDA hadi haiwezi fanya kazi yake ya upinzani.
Ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM.
Hiyo sisi haitusaidii kama Wakenya. In fact imetusaliti sana.
Sisi ndio tulianza hii kitu.
That is none of my business.
Do you know who you're talking to?
Mimi kitu inanisumbua ni kwa nini wewe ulikubali handshake na ulikuwa umeikataa kuanzia mwanzoni.
Ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM.
Lakini Uncle Sam, kwani wewe hauoni hii mambo ya handshake inatuaibisha sana ama hii ndio ya mwisho?
Even after 2027 we shall have another handshake.
Sidhani mambo itakuwa hivyo. Unajua hii siasa ya 2027 itakuwa tofauti.
Is there anything wrong with your head?
Hawa wajamaa wa kawaida sioni wakitoboa hapo kwa ballot.
Baba will do another handshake with somebody who will have won the election.
So you simply mean hizi handshakes zenyu huwa part of your election plans, si ndio?
The handshake imetushinda tu kufanya ni ya AU peke yake.
What?
Ni ya AU peke yake.
Oh my God.
Na by the way, hizi za hapa nyi hufanya maandamano tu twice mshapata. Hiyo imekuwaje?
Tumejaribu kutafuta huyu jamaa wa AU hapatikani.
Hapatikani aje na ako tu hapo Addis Ababa kwa ofisi yake.
Yeye hataki mchezo.
Hata sisi next time itabidi tukae ngumu. Itakuwaje opposition inaingia tu kwa serikali virahisi hivyo?
Lakini hapa Kenya after every election Baba must do a handshake.
This time round mambo itakuwa ngumu sana. Hata sisi wengine hatutampea hiyo chance, ametuzoea sana.
I'm telling you, even in 2027 he will do a handshake.
Ama pia sisi tuzoee tu hii mambo, tukae tukijua after every election baba ataingia tu kwa serikali.
Ni vile tu hii ilichelewa, hii ndio imechelewa sana. Imechukua 2 years.
Mbona wewe unaongea as if ulishazoea hadi ikifanyika wewe uko tu sawa?
It is not news.
But mimi bado najiuliza 3 years after election iliendaje baba akakosa hii kiti?
Sisi Wajaluo tu kupiga kura.
Hiyo ni makosa sana. Sasa kama nyinyi mlifanya hivi, mlitarajia baba atakuwa aje rais?
Ule tudanganya ati hii kitu msachukua.
Walai Omosh, nyinyi mnahitaji tu viboko. Unajua mimi ushangaa how comes na vile tulikuwa tumejipanga.
Hii raoni ya hii Ruto ya Ruto hii ya 2027 tutaamuka.
Kufika saa hii sijaona mtu anaweza tatiza Uncle Sam.
Hakuna mtu atashinda Ruto.
Hivyo ndio namaanisha my friend, ama we unaona ako cause main competitor ndio huyo anapenda mahandshake.
Let me tell you, ukisimamisha hata umbwa itashinda Ruto.
Hey, never.
Hata mosquito itashinda Ruto. Hata wewe.
Hapo lazima nikuwe 50-50 cause sisi wengine viongozi wetu wameweka tumbo zao mbele, there is nothing important from them.
Wewe kama Mkenya unahitaji mtu akuja kuambie upige kura against Ruto.
Kama unakumbuka vizuri, si mwenyewe ulimsikia akisema wajinga waliisha Kenya?
Mbona sasa anafikiria wajinga wamekuja Kenya?
Alikuja huko Western akakaribishwa ni kama ashanasa hiyo region.
Hakuna.
Huko ndio inasemekana amekimbilia, na venye mnaonekana mtaingia box haraka sana.
Anafikiri Sisi hatukuona ile mambo alifanyia Mlima Kenya. Anakuja kutuambia kwa Musangalile, Musangalile.
Hata useme aje, hiyo ndio refuge yake saa hii na ako serious na hizo rally za huko.
Alipoteza mlima, ameenda amejaribu Musangalile Western imeshindikana.
Wewe tulia, jamaa aanze kujenga makanisa huko every Sunday vile alifanya huko Mlima 2022.
If we will know God through President William Ruto, acha huyo Mungu wake akae.
Uncle Sam ni mtu wa kanisa sana, pia nowadays amechangamsha baba ile serious.
Nilikuwa nangoja siku ile baba ataingia kwa serikali.
Bana, wacha kuturudisha Misri. So after baba ameingia ndio ufanye nini?
Ile promise alipeana 6000 per month ianze kuwa implemented haraka.
Hiyo wachana nayo. Kuna watu wanaweza toa pesa, hawa wa saa hii sioni.
Si ako kwa serikali sasa?
Hata kama hako, wewe ukiangalia hii serikali inacheza na pesa kweli?
Hapana.
Then my friend, hapana sahau, baba sio president, yeye anasaidia tu Uncle Sam kiasi.
Kwanza baba ndio anashikilia hii serikali.
Wewe shinda hapo na hiyo 6K yako. Mimi nasikia ati Apostle ana trend tena huko social media.
Lakini Pastor Ng'ang'a ni kama pia yeye anakuanga amechizi.
Ebu nieleze kwanza nijue amefanya nini tena, si kuwa around.
Unajua sijaiona mtu anapiga customer.
Yaani unamaanisha huyu maina mmoja ameona mtu wo akiwa kwenye nyumba takatifu?
For the first time nimeona commander ana slap customer ati analala. Oh!
Ah, lakini huyo mtu naye ataendaje kulala masaa ya huduma?
Una slap aje customer? Huyu hata yani huyu abembelezangi.
Apostle hawezi, huyo ni Kenya One, komanda mwenyewe.
Yaani mtu aipigwe na mama yake akiwa mdogo. Akiingia shule apigwe na bado umpige akiwa customer wako nongo hii.
Nitapiga mtu.
Good evening guys, mko aje? Mimi side yangu niko fiti na hope side yenu pia mko fiti. Nimerudi tena, this is Dawoh KE. Thank you very much for coming back. Thank you very much for subscribing. Thank you very much for liking, commenting and even sharing our link. We appreciate your support. Tumerejea tena as we promised yesterday, tumebring something new kulingana na venye mlikuwa mumerequest ama aje. So hii ni ile ya Pastor Jemo after hiyo incident akislap jamaa alikuwa amedoze kwa church. So imetrend sana hadi amecomment, amesema he won't stop beating people. Amesema kama mnaona church yake ni mbaya, don't go there, cause anasema hawezi tolerate nonsense time ya service. Hiyo ni kawaida, si tumezoea Jemo cause huyo ni commander, venye yeye mwenyewe husema anaweza kukulima anytime, so lazima ukuwe very punctual time jamaa anapeana sermon. So huyu msee alikuwa amekaa mbele, alikuwa amedoze, so akaamua kumwamsha, but design alimwamsha ndio imecatch attention ya mafans wengi sana wake huko online. So hiyo video imetrend na mlikuwa mmeulizia, nimeileta. So hii ni ya Fei alafu na Jonte walisema niwatengenezee, ndio hiyo imekam. Pia leo naona kuna Phyllis alikuwa ameiulizia, imekam, alafu Belinda alikuwa amesema nilete hiyo Jemo akislap mtu, ndio hiyo imekam. So wale ambao hamja drop your request, fanya halahala, drop in pale comment section tuicheki, kisha tukutengenezee as we move on. So leo ningependa kubig up wasee kadha wa kadha akiwemo Faith, Jonte, Belinda alafu na Phyllis. Hao ni our newcomers today ambao nimesema nitawa big up tukisonga. So pia wewe nitakubig up tomorrow as long as umedrop in your request, comment pale comment section, tuambie venye unaona, then tutasonga vizuri. So before ni wind up, ningependa kukuwakumbusha to the newcomers, make sure you subscribe, you turn on the notification bell so that you don't miss our future uploads. To our returning viewers, kama kawaida, we salute you, we say thank you for your daily support, thank you for your continuous surveillance. Tunasema thank you very much. Let's meet tomorrow in our next episode. I wish you all the best. Happy Easter holiday in advance. Goodbye.